Nipende kupaza sauti yangu ambayo wafikie Watanzania kote bara na visiwani. Kikosi chetu kitaondoka hapa Dar es Salaam siku ya Ijumaa. Inshallah tutaondoka hapa kwa njia ya boti mpaka Zanzibar. Zanzibar pale tutachukua ndege kwenda Pemba. Tutafikia Unguja, afu Unguja tutachukua ndege kuelekea Pemba ambako ndiko mashindano yatafanyika. Nataka nikuhakikishie hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga Afrika atakayebaki Dar es Salaam. Wote tutapanda boti kuelekea Pemba kwenye mashindano. Maana yake booster kamili ya Yanga Afrika kuanzia Djigui Diarra mpaka mchezaji wa 27 kwenye kikosi chetu, wote watakwenda Zanzibar kushiriki michuano ya Muungano. Tunafahamu ni kiu ya mashabiki wa Yanga hasa hasa kule Pemba kuiona timu yao kamili ikifika pale. Na sisi viongozi tumeona mwaka huu tukate hicho kiu, tupeleke booster kamili kwenye michuano hii. Kwa hiyo wale ambao hawana majeraha na wameshapona tutakwenda nao, lakini kuna wengine ambao walikuwa na majeraha wameanza kurecover, tutaondoka nao pia, wataponea huko huko. Anaweza akaichanganya mtu kwenye fainali akaja na mdomo mdomo, tukaweka tena sindano nyingine kuhakikisha tunashona midomo yote ambayo itakuwa imesafiri kuelekea kule Pemba kwa ajili ya michuano hii.
Mbona kama ushaanza kutamani kuna timu kukutana nayo hivi?
Timu zenye midomo zinatokea huku.